اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. حكم تولي القضاء, hukumu ya kutawalia ule ukadhi, hukumu ya kutawalia ule ukadhi. Nini hukumu ya ukadhi? Ni fardhi, ni sunna, karaha, haramu? Kwa sababu mara nyingi vitu vingine vinakuja kuingia na ile hukumu za sheria zile, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, ahkamu sharullahi sabun tuksamu alfardu walmandubu walmuharramu warabihu makruhu thumma ma ubih wasadisu albatilu ukhtim bisahih. Ahkamu sharullahi sabun tuksamu, hukumu za Mwenyezi Mungu zinagawanyika katika vigawanyo vitu saba: alfardhu walmandubu walmuharramu, fardhi, kisha sunna, kisha liloharamishwa. Katika sheria jambo hili vipi, fardhi au sunna au haramu au mubaha au karaha au batil au sahihi, ndizo sababu. Wakasema urabiul makruhu thumma ma ubih, ya nne ni jambo la karaha, la tano ma ubih, jambo la mubaha, la sita wasadisul batilu, la sita ni jambo la batil, maana limekosekana ile masharti yake. Wakati bi sahihi, saba jambo la sahihi na kubalika. Alafu akasema farfadhu ma fi filihi thawabu kadha ala tarikihi liqabu, fardhi ni ile ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, vile vile akiliacha atateswa. Unaona? Ama almuharramu fa, alafu akasema ama alharamu fa thawabu yahsulu, ama haramu thawabu itapatikana ala tarikihi kadha ma yafalu. Anasema ama alharamu fa thawabu yahsulu, haramu itapatikana thawabu ala tariki aloliwacha. Alafu akasema ama alharamu fa thawabu yahsulu ala tarikihi kadha ma yafalu. Na kitu nimesahau, iko kitu akifanya atapata dhambi. Mfahamu alithmu yafal beti shantoka nyingine zitarukaruka. Haya, thawabu jamaa. Alafu akasema wasunnatu thawabu ma kad faala walam aqab imru'u in ahmala, wa sunnatu thawabu ma kad faala, na sunna ni mtu akilifanya atapata thawabu. Wala yuaqab imruhu in ahmala, wala hateswi mtu kwa sababu kila jambo la sunna. Alafu sasa wa fa'ilul makruhi lam yu'adhabi bal in yakufa limtithali yuthabi, anayefanya jambo la karaha lam yu'adhabi, haadhibiwi, lakini bal in yakufa limtithali yuthabi, lakini akijizuilia kwamba jambo hili sheria inasema karaha, mimi silifanye, yuthabi, atapewa thawabu. Mimi silifanye kwa sababu sheria inasema karaha. Maana kuna choni kichwa wazi karaha, basi mimi nitavaa kofia. Kwenda chooni miguu chini karaha, mimi nitavaa viatu. Mfahamu? Sijui kusimama, kujua kwenda haja kusimama karaha, mimi sitosimama mtama. Yale yote katazwa ambayo yametajwa vizuri ndani ya Dura Bahia. Basi wewe kuja pushapusha mpaka karaha kama hivyo utapata thawabu kwa kuacha kwamba hili sheria inasema karaha. Sasa haya ukadhi huu nini katika hizo vifungu hivyo saba, imo katika kifungu gani? Ataeleza Sheikh. Hukumu tawali alqadai alwujubu kifayatan, hukumu ya kutawalia ukadhi ni wajibu, ni wajibu kifayatan fi haki salihina, ni wajibu wa kutoshelezeana, maana fardhi kifaya, watu wenye kusilihi kwa ule ukadhi. Kila mmoja ana sifa ya kuwa kadhi, yuko zaidi ya mtu mmoja, basi wako wawili, watatu, wanne, sawa. Hapa kwao itakuwa ni fardhi kifaya. Akisimama mmoja atapata thawabu yeye, wale hawajasimama hawapati thawabu, wala hawapati dhambi. Wote wakigoma wasema tutaki, watapata dhambi wote, kwa sababu wote wamesilihi, maana wote wanakubalika kuwa makadhi, alafu wote wameukataa. Tupo alwujubu kifayatan ni wajibu wa kutoshelezeana. Akitoshelezeana kama mkiingia mtu hapa, asalamu alaykum, lazima itikiwe. Yule atakayeitikia atapata thawabu peke yake, ametutosheleza sote tusipate dhambi, na atapata thawabu peke yake. Tukiitikia sote tutapata thawabu sote.
Tukinyamaza sote, waliyadhu billahi, tutapata dhambi sote. Hiyo ndio kifaya, kutoshelezana. Sasa mambo kama yako mengi, mpaka fundi wa kiatu, maulama wanasema katika mji lazima yuko fundi wa kushona viatu. Kama hakuna atapata dhambi watu wote ndani ya mji, sababu itakuja kwa mtu sasa kimkatikia kiatu njiani, mtu na heshima zake na moro wake anakwenda anaburuta kiatu au katwa kiatu sasa kishika mkononi, haitakiwi. Lazima yuko mtu tabibu, lazima yuko tabibu katika mazingira yake. Kuna mambo si mengi. Sasa hii ni wajibu kutoshelezeana fi haki salihina, katika watu wenye kusilihi lau kwa ule ukadhi, fi nahiyati, katika sehemu kama hivi hapa Kisiwani lazima yuko kadhi. Unaona, kutokuwa kadhi itakuwa wale kusilihi, walafu wataka asiweko kadhi itakuwa ni makosa. Nambari moja, alafu ina taaliki kwelikweli, vifungu vifupi vifupi, lakini vina taaliki ndefu. Anasema mataulia tu fardhu ainin fawran ala limami, ama kutawalisha, wala yuwalli taulia, masdari yake taulia. So hii kutawalisha ule ukadhi fa fardhu aini ni fardhi ya lazima, fawran, tena kwa njia haraka bila kuchelewa. Kwa nani? Ala limami, kiongozi wa nchi, imamu, raisi, wengine mashekh, wengine malik, wengine sijui khalifa, sijui wengine sijui anamuita nani, ili mradi nao kiongozi wa nchi alikuwa Muislamu, lazima mweke kadhi kwa haraka tena bila kuchelewa, eh? Kama kwenda uchaguzi kachaguliwa, sasa nataka kufanya mageuzi naye kwa ukadhi, hakuna kadhi, basi lazima yuke kadhi haraka sana, ndio hiyo fauran, kwa haraka. Ala limami, kwa imam, fi qada al-iqlim, katika kumweka kadhi ukadhi pale katika iklim, nchi ile. Wala qadhi al-iqlim, na yule kadhi ile nchi ile, fi ma ajaza anhu, kwamba yeye katika sehemu ambayo ameemewa yeye pia, maana yeye ameemewa na sehemu wa iqa al-qada'i baina mutanazain fa fardhu aina ala al-imami au naibihi. Wa ala qadhi, na kwa kadhi, hii fungu chingine sasa. Wa ala qadhi, na kwa kadhi al-iqlim, qadhi kaekwa kachaguliwa kadhi mkubwa, kama tuseme Tanzania nzima kuna kadhi mkuu, au hapa kuna kadhi mkuu sasa hivi Sheikh Hassan wali sio sasa, kama Kunduchi kule atakwenda nani kule Tumbatu, Pemba, kwa maneno hano kuja. Wala qadhi al-iqlim, na wale qadhi wa ndani ya nchi, fima ajazanu, katika sehemu ambazo keemewa, wa iqa'i al-qada'i baina mutanazi'in, na kumweka makikadhi, kuweka hukumu baina wale wagomvi wawili. Nini hukumu yake? Fardhu aini ala al-imam, hii ni fardhi ya lazima kwa imamu mama au naibihi au naibu wake, sehemu ambayo kadhi ameemewa hawezi kufika kule, mafahamu. Lakini kama hapo utamkuta pengine rais kampa jukumu lote kadhi mkuu. Sasa nini nitamsemea kadhi? Kutafuta makadhi wadogo wadogo sehemu mbalimbali awaweke, pakitokea ugomvi japo watu wawili aweko lazima kadhi wa kuhukumu. Tunafahamiana eh? Ndio maneno hayo. Wala qadhi al-iqlimi fima ajaza anhu, katika sehemu ambayo ameemewa yeye, wa iqa al-qada'i baina al-mutanazi'in, na kule kuweka hukumu baina ya wenye kugombana wawili. Hii nini? Fardhu aina ala al-imami au naibihi, ni fardhu ya lazima kwa imamu au naibu wa imamu. Kwa hivyo rais huwa kamchagua kwa maksudi kamweka kadhi mkuu. Kadhi mkuu sasa yeye ndio jukumu lake, kaachia mambo yote, rais hana haja tena kushughulika na mambo hayo. Kwa hivyo makadhi kule, wakadhi wa wilaya, sijui kadhi wa wapi, hii ni kazi ya ni kadhi mkuu. Ima naye kadhi mkuu anaweza kamweka naibu yake, akamwambia wewe utahakikisha kote kila sehemu panapohitaji kuwepo kadhi awepo, na kuachia hiyo kazi, basi itakuwa shondoka wajibu. Sawa eh? Haya, wala yahillu lahu dafu idha kana fihi ta'tilu wa tatwilu nizaa, wala si halali kwake huyo imamu adafu kama kuondosha, idha kana fi, itapokuwa hiyo sehemu kama hiyo ta'tilun. Kuna ta'tilu maana yake nini? Tarku shay yadhi'u wa lam yahtamu bi, mtu kuacha kitu kapotea asikifanyie hima, ndio ta'til. Arabu kwambia muattala, si kitu gani? Anakwambia kitu kama kimeharibika, kwambia muattal. Asana hii ndio kuharibika hapo pahala pana kadhi haiwezekani. Ndio anasema wala yahilu lahu, si halali kwake nani kadhi Na imamu au naibu wake. Alafu kama kuondosha kuliko kama kutokulitaka jambo hilo, idha kana fi ta'til, ikiwa sehemu kama hiyo itapatikana nini, kupotea, ikiwa patapotea watu wakigombana, hakuna kwenye kuamua, hakuna kadhi, itakuwa si halali kwake. Watatwilu nizaa, au pana mizozo, kuna miji mingine kuna mizozo, hakuna kadhi, jukumu hili itakuwa lake yeye kadhi, nani imamu atabeba yeye dhima hii, na ikiwa imamu kishamkabidhi kadhi mkuu, atabeba kadhi mkuu, na kadhi mkuu akamwachia naibu kadhi, naibu kadhi atabeba yeye dhima hii. Watu wanagombana, Waislamu hawana wa kuamulia mambo yao, hakuna kusuluhisha, lazima waweke watu kama hao. Tumefahamiana eh? Wa sharatu, na ishartishwa al-ijabu. Ijabu ni itoke kwa imamu, amwambie kwamba mimi nimekuchagua wewe kuwa kadhi, mfahamu, au naibu kadhi, au kama kaachiwa imamu au naibu imamu, au kama kaachiwa kadhi alafu yeye na naibu wake naibu kadhi, basi itakuwa ni kazi zao majukumu yao. Ndio anasema mushtaratu ijab, inashartishwa ijab. Ijab ni kutoka kwa yule ambaye analeta ile jambo, kwa maana mimi nimekuchagua kwa kadhi. Alafu wasema fi tawliyati, katika kutawalisha, la alqabuli fi raji, lakini hapajakuwa sharti imamu kamchagua, mimi kuchagua wewe kwa kadhi, hapajakuwa sharti kwamba yule aseme nimekubali ukadhi, lawa ni nyamaze kimya, ushakuwa kadhi. Kitu muhimu asije akarudisha akasema ah, mimi siwezi, sitaki bwana. Hapa itakuwa bado haijapita hukumu kwamba yule ni kadhi, lakini hapa nimekutawadhisha wewe, nimekufanya ni kadhi, yule akanyamaza kimya, basi nimeshakuwa kadhi. Ndio maneno haya eh. Washtaratu al-ijab fi tawliya la al-qabuli fi ar-raji, lakini sio kukubali katika raji. Maana haitaki kwamba mimi nimekuchagua kwa kadhi, kama rais kamchagua karibuni huyu Sheikh Hassan Ngwali, sio huyu Hassan Kombo, sio
Hassan Othman.
Hassan Uthman Ngwali, huyu kamchagua kwamba ni kadhi mkuu. Sasa kanyamaza, si lazima aitikie nimekubali mimi kadhi mkuu. Akinyamaza pia ishatosheleza kwamba amekubali, lakini asirudishe, ah, mimi siwezi bwana, hapo mimi kadhi mkuu siwezi. Akikataa itakuwa ndo bado hajakubali, ndo hajapokea. Bali ashart, bali ile kwa sharti adamu radi, kukosekana kurudisha, sirudishe kauli ya yule aliyomtawalisha, sasa mimi siwezi au mimi sitaki. Akiwa kanyamaza basi ndio kishapokea, sawa eh? Ndio sheria hii tunasoma. Wa yuktabu fi sighati tawliyati alqada, inaandikwa katika tamko la kumtawalisha mtu kadhi. Alhamdulillah wa ba'du faqad walla sultanu almukarram fulana alfaqiha alallama fulana wadhifata alqadai. Anaanza hivyo katika barua yake, anaandika karatasi, nafundisha kila kitu, kaandika nini, kusema kuna namna kudai, tushasoma mengi nyuma huko. Sasa hapa anaandika ule imamu ule rais, anaanza alhamdulillah wa ba'du faqad walla sultan almukarram, sultan almukarram. Hapa maandiko hivyo lazima iheshimiwe viongozi. Ule Qabusi anaitwa Jalalat Sultan au Sultan Muazzam, mfahamu eh? Wengine wanamuita Maulai. Yani yote akiwa hapi waliopingwa pingwa akiitwa kwa tawala hakuna ubaya. Usimuite mtume tu Maulana, usimuite Saidina, wengine wote wanaitwa viongozi hao. Naitwa maali, waziri, fakhama, sijui nani. Lakini ukiaja kuita wanazuoni au watu fulani ukaita kutumia neno Said, oh, imekuwa tena shirki. Haya, kwa hivyo anaandika kila mtu kapewa hadhi yake bwana. Faqad walla sultanu almukarramu, ndo faili ametawalisha huyu sultani huyu almukarram aliyetukuzwa fulani, amemtawalisha nani? Ni fulana, ndio mafuuli hiyo. Alfaqiha, ina maana kadhi sio achukuliwe tu kadhi hivyo, alfaqiha anajua fiqh kweli kweli kadhi. Tutakuja kuona mbele kwa masharti ya mtu kwa kadhi. Alfaqiha tena alallama, mwanachuoni tena kweli kweli, kabobea kadhi, mwanachuoni kabobea. Haya, wadhifa alqadai, amemtawalisha wadhifa kazi hii ya ukadhi. Waqalladahu dhalika, amemvisha nao. Wastanabahu, kamweka naibu yake. Wastakhlafahu, na akampa ukhalifa alayhi, juu yake. Fi jamii mahali wilayati, sehemu zote alotawalia ule sultan kamweka huyu ndio kadhi, atatawala sehemu zote. Pakitokea mambo ya kadhia yote, yeye atahukumu kadhi huyu. Tupo eh? Wa maudhi sultanati, na sehemu yote ile sultani alotawala yeye. Wanufudhi amri, na kupitisha mambo amri yake sultani. Kadhi kaachwa yeye jukumu lote lile, yeye ndio hakim.
Yeye bwana yule kakaa tu Ikulu, basi anatazama mambo mengine, kapokewa kazi. Kwa hivyo sheria inakubali mambo ya mtu kufanya, mtawala afanye sawa, watu wagawane kazi, kila mmoja afanye kazi kwa uadilifu, lakini akitofanya kazi kwa uadilifu kazi kubwa itamkabili mbele. Wa ausahu bitaqwa Allah, alafu na barua ile aliandika karatasi ile, yule sultani anasema amemuhusia yule kadhi, akatampa yule kadhi, bwana, mche Mwenyezi Mungu na kuachia kazi, mche Mwenyezi Mungu fi sirrihi wala aniyati, mche Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Jambo lolote wewe ndani ya moyo wako muogope Mungu na dhahiri, unalohukumu la dhahiri na kwa siri yote muogope Mwenyezi Mungu. Wa an ya'mala fil ahwali kulliha, na kwamba afanye katika hali zote, ala hasbi ma yaktadhihi, kwa namna ambayo inayopelekea, ala hasbi, kwa namna ambayo ma yaktadhihi, ambayo inayopelekea au inahukumia, alwajhu shar'iyyu, kama inavyotaka sheria, ahukumu kama sheria inavyotaka. Wajiban, lilokuwa la wajibu alitumikie kama ni wajibu, au manduban, lilokuwa la sunna litumikie kama ni sunna. Sawa eh? Wa yushawira alulama, ashauriane na maulama, asijione kama kadhi mkuu akawa hataki ushauri, atafute maulama, kuna mambo atatatizika, ashauriane nao katika kadhia zile. Fil umuri, katika mambo allati ambayo tahtaju ila dhalika, mambo ambayo yanahitaji kwamba yeye akutane na ulama, basi ashauriane na maulama, atafaulu, atakwenda vizuri na Mungu atamsaidia. Wataawanu ala albirri wattaqwa, mambo kama hayo anataka msaada watu wasaidiane, na maulama wakijua na tukamana wao wakubalie, wawasaidie, wape msaada, kwa kazi ngumu wanakuwa fahamu eh? Haya, wa an yarfuqa bidhuafai, na kadhi huyu asiwe mkali, akija watu wanyonge wanyonge afanye upole. Wa an yarfuqa, afanye upole bidhuafai, watu waliokuwa wanyonge wakienda kwake, wakienda kushtakia mambo au wakiwa na malalamiko, basi awe wapole, awe mpole kwa watu kama wale walikuwa wanyonge eh? Wa an yabhatha, na awe anafanya bahthi, anafanya kufanya research, kutazama hali za watu, yule kadhi yule. Wayandhura fi ahwali al-awsiya, na awe anaangalia hali za watu. Kuna watu wamehusia mambo kama haya yanabebwa kule jumba la ghorofa lile, jenga mchina pale, ukipinda mazizini pale, mambo msije pale mambo haya ya wasia wasia haya sasa pale mambo haya yanapelekwa kule. Wal aitami, na mambo mayatima, mambo kama haya yanapekura, anafanya bahthi. Ukisoma tarehe ya Al-Habib Omar kafanya mambo makubwa wakati wake, kapekura aukafu nyingi zilikuwa zimejilalia zimejinamia, akaziinua akazifanyia kuzifanyia kuzirudisha katika hali zake. Misikiti hii ikawa tena inapigwa chokaa, sababu yeye Habib Omar. Ikifika karibu na Ramadhani ikienda kubadilishwa boriti inabadilishwa boriti, itakubwa chokaa chokaa, itakubadilishwa busati busati inabadilishwa, maimamu hapo chochote. Sasa hivi imamu haibu hata kutaja napokea kiasi gani. Mimi imamu hapa sitaji, si kingi wala sije mtu kile akaona kidogo kweli kweli anachukua imamu. Hata wanafagia njia wanapata mara ngapi zaidi ya anachopokea imamu. Inafanywa si hapa, inaendelea. Nilipokwenda kabla sijaenda Hadhramout ilikuwa kidogo, robo yake hicho kinachotolewa sasa hivi. Nilipokwenda Hadhramout hicho kinachotolewa sasa hivi kimeongezwa kama imekuwa tena robo tatu zimeongezwa. Kwa hiyo mwanzo sasa hivi ndio hiyo imekuwa hiyo. Nilipokuwa nikipokea kabla sikwenda Hadhramout ilikuwa ni robo, sasa zimeongezwa robo tatu. Kwa hiyo lakini pia kwa yule anayefagia yule topasi nje kule, yule anapokea kingi kweli kweli. Okay. Lakini pokea bora 10 leo kuliko 20 kesho. Ushike huo msemo wa Kiswahili. 10 leo bora kuliko 20 kesho. Tutakupangieni mtapata pesa nyingi sana, lakini mjipange mwakani tutaanza tupeni hizi hizo hizo. Kama 5,000 5,000 3,000 tupeni hizo hizo mtakazozipanga mwakani kama imekuwa haya. Wala zipo lakini. Haya, ala kuli hali kadhi afanye kazi hii, apekure mambo kama haya. Kazi kubwa. Tazama anavyosema Sheikh. Na hii hizi taaliki hizi zimetolewa kwenye mikondo mikubwa kwenye mutawalati, vitabu vya juu. Kwa hivyo ndio maana mwenye kitabu hichi Al-Yaqutu Nafisi Said Ahmad Salama Shadhili anasema kitabu hichi hawezi kujikwasia nacho, kujitosheleza nacho mufti, kadhi, lazima kijue Al-Yaqutu Nafisi.
Tazama hizi habari zilizotoa ndani kwenye tariki hizi ni habari nyeti hizi, unafahamu eh? Na tutazisikia zaidi na nyingine ndio tushazipita nyuma. Haya, inshallah taala. Basi wayabhatha, afanye bahthi, afanye research, wayandhura, atizame fi ahwali alawsiya, hali za wale watu walioweka wasia, walaitami, na mayatima, wala auqafi na auqafi. Kuna sehemu zimekuwa wakfu majumba wakfu ya misikiti, kuna majumba wakfu za mayatima, kuna majumba wakfu za nani hawa tuseme za madarasa, kuna wakfu nyingine wapewe watu ambao watu wa sunni, watu ili mradi kila mmoja anaweka wakfu namna atakavyo, ufahamu. Wanudhar alayhi, pia waangalie na wale waliowekwa manadhiri wale wanawajibika. Kuna watu wa mtu ashika wakfu alafu anamweka na nadhiri, wote wale wanawatizama wanawajibika, wanakwenda vizuri. Hii ni jukumu la nani? La kadhi huyu tunaposema shekhe hapo. Wayastakhlifa inda alhajati man aradahu fi uqudi alankiha, huyu kadhi mkuu amweke mtu khalifa ikiwa kuna haja kwa yule anayetaka kufunga ndoa au ghaira au mwingine. Kama mabuku ametolewa ile kadhi kaweka kona kila pale ataenda kufunga peke yake ndoa. Siku sasa hivi zinatokea ndoa tano wakati mmoja mjini. Jibrili kuna harusi, mara utamba hapa Hanafi kuna harusi, hivi Ijumaa kuna harusi. Hata wale waliokuwa harakati za kuingia shughulini wanasema mama leo kweli sijui tutapata kungapi leo. Umefahamu? Kwa hivyo itakuwa tabu mtu mmoja kufungisha ndoa zote, lazima ikiwa watu wakapewa mabuku yale wafungisha ndoa. Na mabuku yale yanatolewa kufanywa watu tajriba, kufanywa mtihani, lakini nafikiri hiyo mitihani sijui kama wanafaulu watu wanachukua mabuku yale. Nataka mtu faqihi. Vipi utafungisha ndoa bila kuwa faqihi? Lazima faqihi bwana. Ndio masharti utakumwozesha. Anaweza kuoana na yule binti atakuolewa. Yule binti anataka kuolewa pia hajawahi kuolewa. Kama akawahi kuolewa, je, hakuachwa, kawachwa? Kama kawachwa, je, talaka kweli imepita? Kama talaka imepita, je, eda kamaliza kweli? Sasa huyu anataka kumuoa, je, kweli huyu si maharimu yake anataka kumuoa? Hayo yote anatakiwa yule anataka kufunga ndoa ajue. Ukiuliza kama hivyo, oh, kubwa tu anataka kwenda ile siku kapambwa, anataka kwenda kuchukua hizi ndani, kakubali mwanamke huyu. Shapangwa mahina na nini, hata kuingia ndani kumwona mwanamke ati ndio atahakikisha lile ati kwamba kumulika kubali. Wala si sharti hiyo kwamba mpaka ukamwone yule mwanamke, si sharti kabisa, wala tusikubali kufanya mambo hayo. Haya. Fi haqi salihina lahu, mwenye kusilihi lahu ule kadhi. Nambari tatu, almuradu bihi ma fawqa alwahidi, hii kusema wajibu kifaya ikiwa wako zaidi ya mmoja ndio itakuwa fardhi kifaya, wajibu wa kifaya, kwamba yoyote atakayesimama atapata thawabu yeye, wale watakaojiwacha watakaojitoa watapata dhambi. Wakinyamaza wote, unatolewa nafasi wote wakanyamaza, utapata dhambi wote. Lazima ukadhi apatikane. Hiyo jambo la kwanza. Walujubu ainan, hiyo kwanza hivyo. Na kuna wajibu kwamba ainan walazima fi haki man taiyana lahu fiha, katika ile iklimu kwa mtu ambaye hakuna nafasi isipokuwa kule tu peke yake, itakuwa ni fardhu aini kwake, lazima aukubali auchukue. Unafahamu eh? Lazima uchukue ule ukadhi. Walujubu ainan, na wajibu ambao ni walazima fi haki man, katika haki ambaye taayana lahu, umelazimu kwake fiha, katika ule mji ile nchi, hakuna anayesilihi kwa kadhi isipokuwa peke yake, wengine wote wako chini yake, haiwezekani. Kwamba lazima utachukua ukadhi. Hata akisema mimi naogopa, kuna hadithi ngapi zinakemea, zinatisha aliochukua ukadhi kama kwamba anajichinja mwenyewe kwa kujikeketa, sijui vipi gani. Hadithi za Mtume ziko nyingi eh. Haya, nambari moja anasema falzamuhu qabulu idha waliyahu, anasema itakubali, itakuwa ni lazima akubali jamaa akimtawalisha ule imamu. Hapa lazima aseme, lazima akubali, sio masala nini, akubali sasa. Fa in imtana ujbira, akijizuia akasema mimi sitaki, atatendeshwa nguvu kwamba lazima utochukua ukadhi, hakuna mwingine isipokuwa ni wewe ndio unastahili. Sawa eh? Walzamuhu aidan talabuhu walau khafa min nafsi almaili au bibadhi mali zaidi ala ma fi yaumi wa lailati. Walzamu, inamlazimu yeye aidan vile vile talabuhu, kutaka ule ukadhi, hakuna nesri kwake. Sheria ambayo lazima wewe utake ukadhi, mwambie kiongozi wa nchi imam, bwana, ukadhi mimi ndio naslimu bwana, hakuna zaidi yangu mimi.
Ukadhi unipe mimi. Na watu watakubali kwamba watajua kama mtu fulani kweli huyu ana elimu, hapa kuna stahiki isipokuwa ndio huyu. Mfahamu, sio kama labda kwa kiburi kwa kujiona huu kadhi bana, mimi ndio nastahiki, lakini wale wengine wote ni wanafunzi tu kwake au wamesoma kwake, na wote wanasalimu amri, wanasema ah, ndio shekhe wetu na yuko top, sisi hatumfikii huyu. Basi kama hivyo eh. Anasema walzamu aidan, na itamlazimu yule ambaye alikuwa imemlazimikia huyu talabu kutaka ule ukadhi, walau khafa min nafsi almaila, atakihofia katika nafsi yake, mimi nikishika ukadhi huu nitakwenda na mambo yangu, nitamili, nitakuwa nafanya mambo kidogo, siko uadilifu au nitakuja kufanya makosa. Hata akihofia, naomba lazima uchukue. Akiwa kaingwa na hofu, mimi naweza nikafanya hivi, anaomba chukua, hasa Mungu akakusaidia na hiyo kazi, sawa eh? Au bibadhli mali, au kwa sababu kwa ajili kwa kutoa mali zaidi ya zaidi, ala ma yakfi, kwa kile kinachomtosha, yaumi wa lailati, kwamba mimi nikichukua huu kadhi huu nitakuja kuchukua mfuko katika pesa hizi ambazo mimi nitachukua kitu zaidi, nitakuwa nachukua zaidi mwenyewe. Umefahamu eh? Kama kawaida ya watu, kama jambo la kawaida vile watu, baada ambapo wewe fungu lako sasa unachukua zaidi nani? Sasa watu wanachukua zaidi. Sasa hata akihofia hivyo pia ataambiwa uchukue huo kazi. Sawa? Ehe. Wa taayunu, na kule kulazima, alla yujada fi nahiyati salihin lilqada'i ghayruhu, na kule kwamba imemlazimu huyu au kuchukua ule kadhi, alla yujada, kutopatikana, kusipatikane maki, alla yujada, kusije kupatikana fi nahia, katika ule upande ambao unatakiwa mtu kusomeshwa kadhi, salihu lilqada'i, mwenye kusilihi kuwa kadhi, ghairu, isipokuwa ni yeye tu basi. Hapo ndio itakuwa wajibu kwake. Hakuna yote anayesilihi kuwa kadhi isipokuwa ni yeye tu, hakujapatikana isipokuwa ni yeye. Hapo ndio ataambiwa lazima uchukue kwa njia hizo zilizotajwa. Hata akihofia juu ya nafsi yake kumili, akaona kwamba mimi nitakuja kufanya makosa hivi, anaambiwa chukua kadhi. Hata akihofia kwamba mimi nitakuwa ninachukua kitu katika mfuko, katika baitul mali, nitachukua kitu zaidi kuliko kile kinachonitosha mimi yaumi wa laila, atachukua zaidi kwa siku, pengine namtosha 50,000. Akaona mimi nitachukua, madam sasa mimi ndo mwenyewe kadhi mkuu, nitachukua laki mimi kwa siku. Sasa nafanya watu hivyo, hata akihofia hivyo, na haya anayofanya kwa makosa yake tu, hasa Mungu akamhifadhi asifanye hivyo, na pengine akafanya, pengine akajuta, akarudi kwa Mungu, yote inawezekana. Unafahamu eh? Inawezekana Mungu akamhifadhi akawa na fikra ile, Mungu akamtosheleza, ikawa ndio akakinai mwenyewe, yote inawezekana. Wal muradu bin nahya, na makusudio kusema nahya nini? Nahya baladuhu, mji wake ule, waduna masafatul adwa binaa ala almu'tamad, bila masafa adwa. Masafatul adwa ni masafa ambayo yametajwa mu takuja kutazama ndani sherehe. Haya. Binaan ala almu'tamadi, hali ya kujengia kwa kauli kwa mu'tamadi yenye kutegemewa. Maana kwa muradu bin nahya baladu ni mji wake, waduna masafatul adwa, na chini ya masafatul adwa. Nini masafatul adwa? Tutakuja kueleza. Binaan, hali ya kujengea, ala almu'tamadi, juu ya kauli kwa mu'tamadi yenye kutegemewa. Min vipi? Min annahu la yajuzu ikhla'u masafatul adwa an qadhin au khalifatin lahu, haijuzu kuachwa sehemu kwenye masafatul adwa pasiwe na kadhi na watu wamo sehemu kama hizo mji, unafahamu eh? Haijuzu kuwa pasiwe na kadhi, lazima aweko kadhi au khalifati lahu, au atakiwa kama badali ya kadhi, lazima apatikane, kwa sababu lianna al-ihdara man fawqaha mashaqun wa bihi faraqa itibaru masafati al-qasri baina kulli muftaini. Lianna al-ihdara, kwa sababu kuhudhurisha pakitokea mambo ya kesi, kuhudhurisha mtu inakuwa min fawqaha zaidi ya nini masafatul adwa. Maana hamna kazi hapa pande la mbali, tuseme kama Unguja na Pemba. Hasa Pemba sio kukadhi, itakuwaje? Pakitokea kazi kule tena atolewe mtu yuko pale, lazima aweko kule. Ndio hii, kwa sababu lianna al-ihdara mafuqa mashaqu, inakuwa tabu, wa bihi faragha itibari, na kwa sababu hiyo imepatikana kufarikiana kuzingatia masafatul qasri baina kulli muftain, kwamba ipatikane masafatul qasri baina kila mufti wawili, pahala masafatul qasri kama hapa na huko Tanganyika.
Si masafatul qasr, lakini karibu. Lakini wengine mpaka kusogea mji mwingine, ukisogea mbele huko tena ndio inapatikana masafatul qasr, lakini mpaka pale Dar es Salaam mjini bado haijafika kilomita za kufanya mtu akusuru apunguze sala kutoka hapo Unguja mpaka Dar es Salaam. Lakini ukienda mbele huko tena, sio Ukonga kwenda mbele huko, sio wapi, zinatimia hizo kilomita 82. Sasa lakini kule ndio maana akawekwa mufti na huku mufti huko. Sasa haya, akasema walujubu ainan, na ni wajibu ambao aini mlomlazimu fi haki man taayana lahu fiha, katika haki ya yule ambaye imemlazimikia yeye, fiha, katika ule mji imemlazimikia, lahu ule ukadhi, fiha, katika hiyo iklim iliyo nahia manake. Wanadbu, na ni sunna ya tatu hii. Ya kwanza kifaya, ya pili aini, wujubu aini, wajibu wa lazima. Ila kwanza kutoshelezana, kusimama mmoja atapata fadhila na wengine atasalimika na dhambi, wakigoma wote watapata dhambi wote. Kwa nini kukataa ukadhi? Lazima yuko mtu kadhi. Hii ya pili hakuna mwenye kusilihi isipokuwa ndio ikaitwa wujubu ainan. Hii ya tatu sasa sunna, wanadbu sunna fi haqi al-afdali, katika haki yule ambaye yuko bora zaidi min ghairi, kwa mwingine. Kuna watu wanafaa kuwa makadhi, lakini kuna mmoja bora zaidi, huyu atambua sunna, wewe chukua huu kadhi, sawa eh? Yeye bora zaidi, kabobea zaidi, ana elimu zaidi, kashinda wengine, ndio wewe bora wewe. Kama mfano wakati Habib Omar ndio alikuwa bora zaidi, sio kama hapakuwa na maulama, walikuwa watu wamebobea, lakini yeye ndio mwewe, ndio mkubwa, kabobea kielimu, kwa hiyo ndio akawa mukaddamu. Na pia wakati wa Habib Ahmed. Kwa hivyo ulama walikuwa wako wengi kweli kweli na wanafaa kuwa makadhi wengi, lakini akawa yeye ndio afdali. Basi sunna kama yeye kuutaka ule ukadhi, sunna kwake kuutaka kuchukua min ghairi, kwa mtu mwingine. Wanadba anasema wa in wathika bi nafsihi, idha wathika bi nafsihi, akiwa ameaminisha nafsi yake kwamba yeye ataweza kuibeba hii dhima ya ukadhi, idha wathika bi nafsihi, atakapoaminisha kwa nafsi yake. Wakadhaa vile vile fi haki almusawi, katika haki ya yule ambaye amelingana na mwingine. In kana khamilan, ikiwa yeye ni mtu kama kujificha ficha. Khamila mtu hataki dhuhur, khamila ndio kinyume cha dhuhur. Dhuhur kuna watu wanapenda dhuhur, wajulikane, watangazikie, wajulikane ni na khumul, mtu kujificha, hataki kujulikana. Kuna watu walikuwa hawataki kujulikana. Hapa kulikuwa kuna wanazuoni wakubwa kweli kweli, wengine kabisa, kwa vile ulama walikuwa wengi na wao basi wametulia kimya kama si wanazuoni wakubwa walikuwa wametulia kimya kama si wanazuoni, lakini wanazuoni wakubwa. Mfano Sheikh Abdallah, Sheikh Abdallah hakutaka hata kujulikana, mpaka picha yake haikupatikana. Picha yake haikupatikana. Kwani picha yake kwenda kasafiri kaenda South Africa, passport yake ana, lakini hata picha, watu mahodari kweli kutafuta vitu kama hivyo, lakini picha yake kupata kwa nini? Alikuwa hataki dhuhuri, nafsi akiaminisha nafsi yake. Wakadhaa vile vile fi haki almusawi, katika haki ya yule ambaye yuko sawa, mwenye kulingana wake. In kana khamilan, ikiwa yeye mwenye khamil, khamila kinyume cha mtu mwenye khamil, mtu mwenye kujificha, hataki dhuhuri, hataki dhuhuri kujulikana, hataki kama basi. Pia yarju bihi, lakini huyu alikuwa khamili huyu yarju bihi, anataraji kwa ule ukadhi wake nashra alilmi, kutangaza kueneza ilmu, wa nafa nasi, na kunufaisha watu, fahamu, basi atachukua. Au kana muhtajan, mafahamu hii sunna kuchukua ukadhi mtu ikiwa katika wale waliokuwa afdali, bora zaidi, basi hata akitoka mwingine amelingana na mwenzake, alafu na mwingine akawa yeye khamil, hataki dhuhuri, hataki kujulikana nini, sunna pia ataambiwa yeye kwake pia ni sunna achukue pia, ikiwa lakini atachukua na anataraji nini, atatangaza ilmu, atatoa ilmu kwa sababu ule ukadhi wake, na pia atanufaisha watu kwa sababu ule ukadhi wake. Kama wakati wa Habib Ahmad kanufaisha watu wengi kwa sababu ukadhi wake. Habib Ahmad bin Ismail kanufaisha watu wengi na watu wengi kufurahia kushika ukadhi na akihukumu kisawa sawa. Habib Omar pia jingi katika mambo yake, hukumu zake ni suluhu, kazi alikuwa akihukumu hivyo suluhu, na kila mmoja akiondoka karidhika suluhu bwana, hapana kwamba basi huyu kafanya hivi kamdhulumu hivi na hukumu hivi, suluhu, kila mmoja anaridhia na ile suluhu, ndio alikuwa akihukumu Habib Omar rahimahumullah. Haya, alafu akasema au kana muhtajan, au huyu jamaa huyu anayetaka kuchukua kazi, kwani kuna mwenzake ambao wote imekuwa kama ni sunna, anahitaji ila rizqi rasqi bifati rai, anahitaji kupata kitu, mambo akiupata ile kazi atapanga mshahara apata.
Ataingia achukue sunna hivi min baitil mali, kutoka kwenye baitil mali, ala alwilaya, katika ile wilaya ile, kama dhakaruhu, kama walivyotaja ulama hilo. Wa huwa mushirun bijawazi akhdhi raski ala alqadai, na yeye mwenye kutambua kwamba inajuzu kuchukua riski ala alqadai, juu ule ukadhi. Wa huwa kadhalika, na yeye yuko hivyo, atauchukua ule kadhi. Yeye hana kitu maskini, na kafikia pahala wako wengine kalingana na mwingine, basi sunna kuchukua ule ukadhi ili apate, akishaushika ukadhi atapata riski, atapata kula yake, achukue. Huwa mushiru bijawazi, na yeye anafanya vile, anajua kwamba inajuzu akhdhi riski, kuchukua riski ala alqadai, juu ule ukadhi. Wa huwa kadhalika, na yeye kwa hivyo hivyo anahitaji, bal lahu akhdhu alujrati alayhi, bali yeye ana uwezo kusema mimi nalipa kazi na nipone ujira. Kwa hivyo ataambiwa tuna rais, basi wewe bwana, ili sefu la mishahara la makadhi lote liko mkononi mwako, wewe ndo kadhi mkuu, basi utachukua na wewe fungu lako, na kama atapangiwa na rais atakushapangiwa. Wa huwa kadhalika, bal lahu akhdhu al-ujrati alayhi, bali na yeye ana uwezo kuchukua ujira juu ule ukadhi, in lam yakun rizqun min baitil mali, ikiwa hakuna katika baitul mali, hamna riziki katika baitul mali. Hii sasa imekuja hivi, akitaka kuhukumu ataambia tu bwana, mimi nitahukumu lakini utanipa mimi kitu changu kadhaa. Si kama sheha, unakwenda kwa sheha bwana, unataka pasipoti wewe. Sheha kwamba nimekuandikia barua mimi, nipe bwana, chochote tu nipe. Wengine wakwambia nipe 5,000, masheha wengine wakwambia nipe chochote. Wengine wakwambia usisahau kwa dua tu. Masheha wengine bwana kwambia nipe 10,000. Akwambia hivi kwa immigration tunahangaishwa, sijui immigration kuna kitu gani? Akwambia 10,000 bwana. Haya. Kwa hivyo anaweza kuchukua kwa ajili ile ujira kwa ile kazi yake anayofanya, ndio hii. Bali lahu akhdhu al-ujrati alayhi, bali ana uwezo kuchukua ujira juu ile kazi ya ukadhi, In lam yakun rizqun min baitil mali, kwa hakuna ile riziki katika baitul mali. Wa kanat ujratu mithli amalihi, na ikawa kile anachukua ni ujira mithli ya amali yake aliyofanya. Sio kafanya hukumu ndogo kisha tena mzigo kwa mkubwa, kaka kazi mzigo mkubwa apewe. Mpaka watu wanasema pale anahukumu sawa, lakini hizo pesa anazotaka yule bwana si kama maloya bwana, si ndio hayo wanachukua, lakini wakati mwingine wanamkomoa mtu. Asiwe hivyo. Haya, tukomea hapo bwana. Taaliki zina ni matni ndogo, lakini taaliki ndefu na maelezo mengi. Tutafikia hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allah.